Ningemuomba rais wetu, port operations zikianza, ningemwomba apeane kipaumbele kwa watu wa pwani. Itakuwa ni vizuri sana na ndo pia itafanya ekonomi ya pwani izidi kuinuka, famili zetu za watu wa pwani wawe watapata ajira, chakula hapo hapo, halafu wale wengine wawe absorbed baadaye, lakini kipao cha mbele kipawe watu wa pwani kwanza. Na tayari tumeona matokeo, ameanza kuzitimiza zile ahadi, kwa mfano kuregesha port operations Mombasa, ambayo itafungua sana ekonomi ya watu wa pwani na Kenya mzima. Itapunguza uhuni na pia biashara nyingi zitafunguliwa, manake nyingi zilikuwa zimefungwa, lakini zitafunguliwa, watu watapata kazi.
Sisi tunamuomba azidi kusukuma kwa sababu kunazo nafasi zingine ambazo zilikuwa zimehamishwa zimeenda Nairobi, kuna safe zilikuwa zimefunguliwa Nairobi. So tunaomba ile oda ya rais ikitekelezwa, basi iwe kwamba wakazi wa pwani watapewa nafasi ya kimbele katika kupata hizo ajira. Tunajua ni ajira nyingi na watu wa pwani walikuwa wamezikosa, walikuwa wamerudi manyumbani, uchumi wa pwani ulikuwa umeharibika, na sasa uchumi wa pwani unaanza kufunguka tena. Basi ukifunguka, ni bora sisi kama viongozi tunahimiza kwamba wakazi wa pwani wapewe kipaumbele.
Mimi nasota kwa barabara sana, lakini ningependa serikali yetu ya Kenya na Mheshimiwa Bwana Ruto, tunateseka kwanza upande wa unga 200. Kama mimi kwa siku naweza lipwa 400 mshahara wangu kwa kuuza hii mikoba, nazunguka nao napata 400. 400 nikisema nanunua unga 200, na kunywa chai asubuhi, nakula lunch saa 6, jioni napata unga, hata kumbu wenyewe nakosa wa kununua nyumbani kupeleka kula. Maisha Kenya yamekuwa magumu sana.